Young Africans bwana wanapoteana nyumbani na ni simanzi kwa wapenzi wa kandanda hapa nchini Tanzania. Kipigo cha kwanza kwa Young Africans msimu huu wa michuano ya kimataifa. Nadhani hakuna aliyekuwa ametarajia Lissu, wewe mmoja wapo.
Mpira na matokeo matatu. Nakumbuka kwenye Sports Roundup ndo uliaga hivyo Kampista ukasema mpira na matokeo matatu, kwa hiyo get ready for anything. Na ukiwa mdau au niseme shabiki wa kweli wa mpira, sio shabiki yule ambaye anavutwa na mapenzi, anapaswa ubaki na hiyo kauli kwamba mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo watu wengi wako expect hivyo, lakini ndo mpira na ugumu uliuzungumzia mwanzoni kutokana na wameruhusu goli nyumbani, magoli mawili nyumbani. Kwa hiyo nadhani ni changamoto, lakini mimi kwa upande wangu alichozungumza Mwakalebela kina mashiko kwa kiasi kikubwa. Kuna kauli moja alizungumza mwishoni akasema kocha angeanza kama alivyomaliza. Nadhani alikuwa anamaanisha kwamba second half mabadiliko ambayo alifanyika ingekuwa very simple pia kwa Young Africans, kwa sababu Yanga aliingia kwenye mchezo akiwa na kikosi kizuri, wachezaji wengi ambao tumewazoea imara, lakini asilimia kubwa wachezaji ambao ni creative ama wabunifu walikuwa hapo nje. Yaani ukitoa wale forwards wakina Aziz Ki, Kisinda, Musonda, lakini kwenye bench walikuwepo wakina Lomalisa Mutambala, alikuwepo Shaban Juma na hata Salum Bakari Shobwe. Tunajua anamkosa mtu kama Khalid Aucho ambaye tulizungumza mchana kuhusu ubora wake, lakini kwa game ambayo ni ya nyumbani una expect kwenye two legs ya finali kwamba game ya nyumbani upate ushindi ama upate magoli. Kwa hiyo ni kama alikuwa conservative zaidi ama alikuwa na tahadhari kubwa sana, lakini hata wachezaji ambao alicheza hicho kitu alikionyesha ishara. Mudathiri ambaye watu wengi nadhani walikuwa wanamzungumzia, lakini licha kwamba alikuwa na game bora na kuna baadhi ya nafasi ama niseme kuna baadhi ya muda alikuwa anafanya makosa ya kibinadamu, lakini ukiangalia total alivyocheza ni mtu ambaye alikuwa anacheza kwa usalama zaidi, yani alikuwa anajilinda zaidi. Hatukushuhudia forward passes zikipigwa nyingi. Nadhani hili kuja kumgharimu hata Stephen Aziz Ki, kwa sababu yeye ni namba 10, una expect a stick pale kwenye eneo lake ili atoe kitu bora zaidi, kwa sababu tunajua ubora wake upo pale. Watu wakawa wanahisi kama angeshuka chini angekuwa anacheza zaidi, lakini mipira kwake ilikuwa ifiki, na hata ikifika basi mipira imepitia sehemu tofauti mpaka inafika kwake tayari yuko stumbled na watu wengi zaidi. Kuna kitu kimoja alikuwa anakifanya Stephen Aziz Ki, mimi nilikinotice na niliamini kwamba yeye mwenyewe kafanya research yake au mwalimu pia kafanya research yake. Nilizungumza kwamba hawa defenders wa USM Alger ukirana them, yani ukiwakimbiza, yani ukiwafuata na mpira, ni watu ambao wako rahisi sana kufanya mistakes, yani wanafanya mistakes za kawaida sana kama ukiwa unawakimbilia, tofauti na ukiwa unapiga pass unajaribu kuwafungua. Aziz alijaribu hiyo attempt, lakini walikuwa makini zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani lineup, hali ya hewa siwezi kuizungumzia sana kwa sababu hawa USM Alger ambao pia nao wamecheza kwenye mvua, kwenye uwanja huo wamepata 2 goals. Nadhani it's football na ni kama USM Alger alikuja kwa surprise Yanga, kwa sababu mimi nilicho expect kwamba waje ku sit back, waje kukaba, kutafuta sare, labda nyumbani ndo watafute kitu, lakini walikuja nao wakafunguka, yani tupishane. Kwa hiyo it was a game ambayo nadhani surprise ilikuwepo, lakini lineup kidogo ilikuwa ina mashaka kwa upande wangu. Bado they have 90 minutes.
Lakini Tupa tunazungumza mara zote umasta wa Nasreddine Nabi kwenye kubaini, yani kusoma mchezo kwa haraka na kufanya maamuzi ambayo pengine yanaweza kuadjust na kubadili taswira ya mchezo kwa upande wa Young Africans. Leo amedelay maeneo yapi haswa?
Of course, mara nyingi huwa anafanya kipindi cha pili mabadiliko hayo, na naweza kusema amefanya na amefanya sahihi, lakini kuna sehemu moja inawezekana labda alitolea maelezo lakini wanaotakiwa kutenda wakasahau au la. Kwanza kwenye mabadiliko alifanya vizuri sana kuwaingiza Bernard Morrison, lakini pia Sure Boy. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walipiga makofi nilipoona Sure Boy ameinuka, kwa sababu ni wazi kabisa Sure Boy ni miongoni mwa wachezaji ambao ni creative, hatakupa sana faida kwenye kukaba, lakini kwenye swala zima la kuangalia nimpe nani ni creative sana, na ndio kitu ambacho walikuwa wanakikosa Young Africans kwa muda mrefu sana. Ililazimika Fiston Mayele kuna muda aje kuchukua mali chini akimbie kwa muda mrefu sana, alafu anakuwa hana msaidizi. Lakini alipoingia Sure Boy, alipoingia Bernard Morrison, wewe mwenyewe uliona na mtu ambaye aliangalia mechi aliona kulikuwa na zile pasi ambazo ni rahisi kama ulivyoona namna ambavyo Bernard Morrison alivyofanya setup ya goli.
pekee la Young Africans leo. Kwa hiyo alifanya sub nzuri sana mwalimu, lakini kuna kitu kimoja hii leo nimekinote pia, Young Africans hawakukifanya au kama walikifanya basi hakikuwa kizuri kwao, namna ambavyo walikuwa wanaondoka kuelekea kwenye goli. Kuna falsafa moja unapofundisha inaitwa the end versus the means, yani mwisho dhidi ya unachotumia.
We.
Yani wewe shida yako bwana Kampista ni kupata hela. Sasa njia unayoitumia kupata hela, wewe umechagua kutangaza, lakini kuna mtu mwingine yeye amechagua kulima, kuna mtu mwingine yeye kachagua kucheza mchongo pesa.
Oh yeah.
Ehe, hiyo means ndio hizo njia. Sasa ni kama ukiziweka timu hizi mbili, Young Africans wao walitumia kuchezea sana mpira, kupossess, na ndio maana ukiangalia takwimu utakuta wanaongoza hiyo.
Kupossess.
Wamepiga pasi 440, wenzao wamepiga pasi 200 almost 40.
No.
Wao wameongoza possession asilimia 65, wenzao 35. Nilichokigundua ni kwamba USM Alger walikuwa direct zaidi, wakati Mudathiri Yahaya alihitaji touch tatu kuachia mpira.
Kuachia mpira.
Midfielder wa USM Alger alihitaji touch moja tu wakati mwingine, na touch zinavyopigwa zinapigwa touch tatu. Yani kwa mfano tuko mimi, Kampista, Lisu, kuna mtu mmoja amekuja kukaba, mimi nampigia Kampista touch moja, Kampista nampigia Lisu touch moja, alafu Lisu akirudisha kwangu touch ya tatu, mimi nahama na uswitch ule mpira napiga mbali kabisa. Tayari tumeshaukata uwanja mara nyingi sana. Au wakati mwingine walikuwa na defender wao wanapopata mpira ni anapiga mpira mrefu moja kwa moja, lakini Young Africans walikuwa wana possess, unaona, hasa viungo Mudathiri na yani Kibangala wanapopata lazima wafanye turning. Unaona bwana, wakishafanya turning aangalie kuna nani yupo kushoto, atafanya touch ya pili. Unavozidi kuugusa mpira mara nyingi ndivyo unavyozidi kuifanya shape ya wenzenu ikae katika utaratibu wake. Lakini pia unavyozidi kuugusa mpira mara nyingi ndivyo mnavyozidi kuchelewa. Kwa hiyo naona USM Alger kutoka Algeria walikuwa direct zaidi. Lakini kitu kingine, nilikuwa namuona bwana Bakari Nondo Mwamnyeto ana composure kubwa sana, utulivu mkubwa sana, na alikuwa kuna muda unaona anacheza sasa kama baba kwamba sasa tunataka tuondoke.
Mwamnyeto, yes.
Alipokuwa anaichukua mipira alikuwa anapiga pasi nyingi sana ndefu kwa Mayele, lakini pia Aziz Ki alikuwa kwenye ubora wake kusema ukweli. Mpira mmoja umepigwa mrefu, alikuwa anakimbilia yeye pamoja na mchezaji wa USM Alger. Sikutegemea kwa control ambayo aliifanya. Aliuchukua mpira ameunasa na amegeuka kabisa. Alipogeuka ameanza moja. Ni mtu ambaye alikuwa anaiongoza vizuri safu yake.
Safu yake ya ulinzi. Okay, aina ya mabao ambayo wameruhusu.